Naibu wa chifu amefariki katika ajali ya barabarani katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a. Abiria wengine wawili waliangamia huku wengine wakipata majeraha mabaya. Ajali hiyo ilihusisha matatu na basi. Collins Ngaira anatuarifu zaidi.
Ni katika barabara kuu ya Maragua kuelekea Kenol kwenye daraja la Itherui ambapo ajali hii ilifanyika. Gari la abiria lilikuwa likielekea mjini Murang'a na baada ya kukosa breki likagonga basi hili la shule kutoka nyuma.
Imefika hapa kwa mteremko, breki zikakataa. Penye zimekataa, dereva akajaribu kucontrol, akapiga hiyo basi nyuma, ikakuwa accident. Dereva akataa kutoka, ikabidi gari katokatwa na watu wa zimamoto.
Abiria wawili waliaga dunia huku wengine wakinusurika na majeraha na kwa sasa wanazidi kupokea matibabu katika hospitali za Murang'a na Maragua.
Yangu ni kuhimiza madereva ya area hii waweze kuendesha mwendo ile inatakikana, hasa magari ya abiria, kwa sababu kama hii ajali, kulingana na maoni yetu yale tunaona, ilikuwa ina mwendo wa kasi zaidi.
Mmoja wa walioaga dunia papo hapo alikuwa ni naibu wa chifu kutoka kijiji cha Mbugua, eneo bunge la Maragua, na aliyekuwa akitoka shughuli zake za huduma namba.
Tumepoteza mtu mmoja ambayo ni assistant chief wa area ya Mbugua sub-location, Nginda location, Maragua ward.
Mbunge wa Maragua alimkumbuka mwenda zake kwa kazi nzuri ya serikali, huku akisema barabara hii ya Kenol itapanuliwa hivi karibuni.
We regret to have lost the assistant chief. He's our hard-working man and he has done a lot, and especially when the exercise of the Huduma number was going on.
Collins Ngaira, Runinga Citizen.